Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadi nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanabi, amma ba'd. Ama baada, watazamaji, wafuatiliaji wa Nadwa Online TV, leo biiznillah nakwenda kufungulia elimu ama siri ambayo inapatikana katika Surati Fil. Surati Fil miongoni mwa sura zenye miujiza mikubwa mno, hasa katika upande wa kuyatengeneza majambo mazito. So sawa, mfano unaambiwa Surati Fil kwa yule mwenye kuhitaji kwenda kuomba kitu. Surati Fil inatumika kutuliza maadui. Surati Fil unaweza ukaitumia katika kuita mtu, mfano una mke au mume amekukimbia basi. Lakini Surati Fil ni miongoni mwa sura ambazo zinaitwa muhallikati. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na mabaya, basi unao uwezo wa kuitumia hii Surati Fil na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na akawaadhibu wabaya wako pamoja na wote ambao wanakufanyia ubaya kwa uwezo wake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo lengo ambalo nitaisimamia ni kukufundisha kitu kimoja tu ambacho kinahusiana wewe unahitaji kwenda kumuomba mtu kitu, ima kazi, ima pesa, ima unahitaji kuonana na mtu, kwa mfano watu ambao wapo wanahitaji kuongea na binti umetamani umuoe, au unataka kumwambia mtu akuoe, unahitaji kumwambia mtu anisaidie, unahitaji mtu kumwambia ya kusupport kwenye sehemu fulani. Sasa vipi unafanya? Basi kwa uwezo wake Allah unatakiwa uwe na udhu, kisha ukishamuona pale yupo karibu yako, basi yule utaanza kusoma ile Surati Fil mara moja tu, sawa sawa, eh? Lakini wapo wanawachuoni wamesema mara saba. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe usome mara saba kwa sababu si nyingi. Wakati unasoma unaanza ile bismillahir rahmanir rahim, utafunga kidole gumba, sawa sawa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka biasfil, utafunga kidole kingine cha shahada. Wa arsala alaihim tayran ababil, utafunga kidole kingine kinachofuata mpaka ile aya ya mwisho utaisoma, utasoma tu tarmihim bihijaratin min sijil. Sasa usifike kule fajalahum kasima, ya maana ile aya ya mwisho usisome. Kwa hiyo utaisoma tu hiyo tarmihim bihijaratin min sijil, funga vidole vyako vyote na usivifungue mpaka utapokwenda kuongea naye yule mtu. Ukifika tu mwambie kama habari ama asalamu alaikum au vipi, basi mkusudishe lile nia lako au lengo lako ulilomfuatia. Kwa mfano unamwambia bwana, mimi nimekuja, hali yangu kidogo naona si nzuri, hali yangu si mzuri, basi naomba unifanyie wepesi, kama una chochote niazime, unikope, unipe hivyo. Kwa hapo mpaka hapo utakuwa mwenye kufanikiwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukumbuke hii ni dua inaipendeza zaidi ifanyike pale ndipo panapohitajika au unapokuwa na shida. Isionekane labda umeshajifundisha basi sasa wewe ukawa kazi kukaa ndani na kwenda kuwashika watu tu mikono na kuwaomba. Utakuwa umefanya jambo la khiana na jambo la dhambi, kwa sababu haijafundishwa jambo lolote isipokuwa kwa yule mwenye kuwa na shida kulifanya ile jambo. Kwa hiyo niwaambie hii ni Nadwa Online TV, na usikose vitabu vya Mwalimu Libuka. Lakini kwa wewe unahitaji ushauri, unahitaji maoni, unahitaji msaada wowote kama wa kibinadamu, kokote pale ulipo, tunaweza ukanipigia kwa namba ambazo unaziona humu sana insha Allah, na pale endapo panawezekana kusaidikana, unaweza ukasaidika. Lakini usikose vitabu kwa wale ambao wanahitaji kuongeza elimu zao insha Allah, unaweza ukavipata vitabu kwa njia ya ofa. Utapata kwanza vitabu 8, vitabu vyote 15 ama namna nyingine. Lakini wasi kwa wale ambao bado hawajapata kitabu cha funguo za funguo ya Al-Badr, basi ujitahidi sana waweze kupata, ili mradi waweze kuyaona mengi zaidi kupitia upande huo. Lakini kama kawaida, ndugu yangu, usidhanie haya ni mashala, hii ni elimu, na hili jambo linalozungumzwa hapa ni la kweli kabisa, na wanawachuoni wengi wameshalifanyia kazi, na hata mimi mwenyewe sehemu nyingi ambao washawahi kuifanya kazi. Kuna kipindi tunasomeshwa sisi madrasa, tulikuwa tunasomeshwa, hali ya maisha ilikuwa ngumu mno. Ilikuwa nafika wakati tunatoka nyumbani tunasema tunaenda dukani kununua chakula, lakini hatukuwa hata na pesa.
na wala na kitu chochote, lakini alhamdulillah tunaweza tukafika kwenye mji ama kwenye soko kama hivi, au unafika pale maeneo ya center, ukuta shehe anafanya dua pale kidogo, basi enda kumsalimia mtu, salamu alaykum, salamu bwana, hali yetu bwana pale madrasa, ama hali ya maisha leo imetuchanganya kidogo, wanafunzi sijui nakula nini, basi nashangaa tu mmoja, mwambie bwana hapa akupe kilo 5 ya unga, mwingine mwambie akupe samaki, mwingine akupe mboga. Basi mambo atakuwa magumu sana. Yaani mambo yalikuwa magumu sana, lakini kupitia hii dua na dua zingine ambazo wanawachuoni mbalimbali wanatufundisha, tulikuwa tunaweza kuishi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakijua na tumekifanyia kazi.